Ni takriban wiki mbili Roundup haijaweza kusikika hapa SNS, na kumekuwa kuna maswali mengi sana ya watu wakijiuliza kulikoni kulikoni, mbona Roundup haipo? Lakini ni kwamba kama umetembelea leo channel yetu hapa utaona tuliposti kuhusiana na CEO wetu Skywalker kupata msiba, alifiwa na mama yake mzazi. Kwa hivyo kama unaofahamu, yeye ndo anayeendesha Roundup akiungana na kina Godfrey, lakini Baby Sky, Lord Henry, au sio? Na vile vile anaendesha The Black Chair na show zingine hapa SNS. So kwa sababu hizo Roundup kidogo ilikuwa imepumzika kwa ajili ya maombolezo haya na kuhakikisha pengine tunampumzisha mama yetu mahala salama kabisa katika nyumba yake ya milele, au sio? So kama ulitembelea leo hapa SNS, nadhani utakuwa umeikuta hiyo posti, na tumeona leo tuzungumze kuweka sawa hili watu wasio na mashaka, especially wana SNS kujiuliza sana kwa nini pengine mbona kuna ukimya, na kuna wengine wakawa na hoji mbona tumsikii Sky, lakini issue ni kwamba kulikuwa kuna msiba, amefiwa na mama yake mzazi, na tunashukuru Mungu kwamba msiba umeshamalizika na mazishi yameshakamilika. Kwa hivyo tu ni swala tu la muda na kila kitu kitaweza kurejea pale pale.
Ah, kabisa. Yep.
So tuseme tu Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya mama yetu mzazi, mama yake Skywalker. Amen. Na shukrani sana kwa wote ambao mmekuwa karibu na sisi katika kipindi hiki kigumu. Tumeona message zenu na kwa tulichokiposti leo kwenye channel yetu tumeona baadhi ya comments nyingi sana. Tunasema tunashukuru sana wana SNS na tunawakubali na kupenda ule upendo ambao mmekuwa mkituonesha kila siku, au sio? Well, sasa kama uko Dar es Salaam utaelewa kwamba kumekuwa kuna mvua sana sasa hivi na hali hewa kidogo imekuwa na ubaridi baridi fulani hivi, tofauti na siku chache za nyuma kidogo kulikuwa kuna joto kali sana na wengi wakawa wanalalamika imekuwaje, mbona joto kama limeongezeka? Lakini unafahamu tena ni mabadiliko ya hali ya hewa na mvua ikaja kushuka, mambo yamekuwa yamerejea tena kwenye ubaridi. Umeona
Kipindi kizuri sana hiki. Vipindi vyangu mimi hivi.
vipindi vyako eh?
Yeah, vya baridi napendaga sana.
Sawa. Sasa Young D bwana, unafahamu alikuwa kule Marekani na amekaa muda mrefu sana, miezi kadhaa hivi ameweza kuspend kule, na unafahamu vurugu zake alikuwa anaonyesha kiasi gani anakula bata lakini kidogo mambo yake ya muziki alikuwa anayafanyia huko, na ameweza kurejea na kama wiki chache hivi tangia arudi. Amerudi akaja kutoa wimbo wake ambao unaitwa Jajimento, wimbo mkali sana ambao uko kwenye YouTube channel yake. Kama hujausikia unaweza kaenda kuusikiliza. Sasa leo amemposti mpenzi wake kwa mara ya kwanza. Unafahamu kipindi kile huko Marekani kuna bidada ambaye alimposti mnene mnene hivi.
Jimama. Jimama, big mama yani.
Mama.
Dude hasa.
Alimposti kipindi kile, watu wakawa wanajiuliza ndo mpenzi wako na nini, na yeye mwenyewe akamuintroduce kama mpenzi wake na vitu vingine kama hivyo. So inaonekana yule alikuwa tu ni kwa ajili ya maeneo ya kule Marekani. Amerudi Tanzania, ameweza kupata mrembo mwingine mpya, na leo amemposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha wakiwa wote wawili na wameshikana kimahaba, alafu akaandika on a rain day like this you all I want baby, hashtag judgment, kwa maana kwamba kwenye siku ya mvua kama hii wewe ndio ninayekuhitaji baby wangu.
I say. Mimi unajua kipindi sikutegemea kama Young D angekuwa na mrembo mwingine. Mawazo yangu yote nikahisi kwamba yule mrembo wake wa Marekani, yule big mama yule mdada bonge yule, labda anaweza kaja naye huku Tanzania au akawa naye kwa muda mrefu, lakini kama ulivyosema alikuwa ni wa kule tu, umeona, lakini amekuja Bongo amechukua mwingine mrembo mzuri, yeah, lakini yeye kwenye kipindi hiki cha mvua cha baridi kwamba anamhitaji yeye, umeona. Nadhani ametumia msimu huu wa mvua kumintroduce kwa watu kumfahamu. Unajua watu wengi walikuwa hawajui kama Young D pengine ana mrembo huyo hapa Bongo. Kwa hiyo ametumia nafasi ya kipindi hiki cha baridi cha mvua kumtambulisha kwa wanazengo, na sisi tumemfahamu. Tunasema tunashukuru kwa kumjua shemeji yetu. Yep.
Sawa, unafahamu alishawahi kuwa na mahusiano na Amber Lulu pamoja na wanawake wengine, au sio?
Tunda.
Tunda ambaye sasa hivi yupo kwenye migogoro, wapo kwenye mgogoro mzito na Casto Dickson kutupiana vijembe huko social media.
Tunda wa Casto aliyekuwa. Yeah, wakati wao wanatupiana vijembe, yeye Young D amemtambulisha mpenzi wake mpya. Maisha ndio yako hivyo siku zote.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.